Kutoka Shinyanga ni dimba la Mwadui Complex FC, na hii ndio squad ama timu ya Mwadui ambayo inakwenda kuanza safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Pastor pamoja na Freddy, wakati nyuma pale kwenye mkoba beki wakati Joram Mgeveke pamoja na Majid wakiwa wanasimamia jambo zima. Na hiki ni kikosi cha KMC, Kinondoni Municipal Council Football Club. Israel akiwa ameanza moja kati ya wachezaji wapya, beki wakati Andrew pamoja na Lusajo, safu ya ushambuliaji akiwepo Emmanuel Mvuyekure pamoja na Paul 18 19. Kocha wa Mwadui huyu Ali Dadam. Mwadui hajaipata ushindi katika mchezo huu, na mpira umeanzishwa na mwamuzi Ahama Simba, mwamuzi wakati wa mchezo huu akiwa anasaidiwa na Grace Wamara, line 1, lakini line 2 ni Edgar, fourth official ni Mnenge. Ni kocha huyu Abibaj Kiombo, Abibaj Kondo, kocha wa KMC, kocha msaidizi huyu. Cheza gonga likugonge zile. San Kapalata anacheza na Kenali Mwambungu, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Naitupa jaza juu juu kwa nakaa vizuri Musa George Mbisa, tafuta kinachotafuta. Haya ni nafasi kwa Mwadui, anaweka kule, alifanya Fred Cosmas Felix.
Hii ndio ile nafasi ambayo Mwadui aliipata, lakini umakini ule haukuwa mzuri sana.
Tazama
Pengine wangetulia wangeweza kuandika bao la kwanza msimu huu, sababu mpaka sasa bado Mwadui hawajafunga bao lolote.
sasa, cheza maridadi Fred, tazame hapa, tazama anajazwa kule, imewekwa kamba. Bao la kwanza msimu 2019 2020 21, Mwadui wanaandika. Ilikuwa ni free kick ambayo imechongwa na Isa Shabani Yasin, na moja kwa moja amekwenda kupita mbele ya ushahidi wa Sheikh Rahim, mlinda lango wa KMC. Wanaandika bao hapa Mwadui FC, bao la kwanza msimu huu.
Hili ndio bao ambalo lilifungwa. Naweza kuona pia ni faulu ile mpira wa kutenga, lakini ule mpira ulionekana ulimgusa mchezaji wa KMC na kumchanganya golikipa Laim Sheikh. Naweza kuona pia moja ya magoli ambayo hayakutarajiwa sana kuwa mabao, lakini ndio hivyo tena.
Kama mabao sita. Haya, nafasi kwa KMC, Hassan kile anakaa vizuri, Musa George Mbisa anakaa vizuri KMC. Haya, bado ni hatari, lakini wanaondosha Elari Hassan Salum Kapalata, Hassan naingia kwenye 18, lakini wanaondosha kistaarabu Mwadui. Wanaanza safari sasa Mwadui na chop moja nzuri huku, lakini wanapoteza nafasi ile. Cheza na Kapalata, Palata anaipenyeza pembeni kule, tafuta nani? Haya, nafasi kwa KMC, Mvuyekure anapishana nayo, mikata ile na kumtengenezea. Haya, anaingia kwenye box, bado anayo Mpokigwa, lakini anaanguka chini. Wachezaji wamerudi. Haya, nafasi sasa kwa KMC, nini kitafanyika? Metupeza. Haya, anacheza bali lakini anakaa imara Musa George Mbisa. Hassan Kapalata, Hassan. Haya, nafasi kwa Kenneth Masumbuko, anawekwa chini, mwamuzi anang'ata kipyenga. Haya, tupa Lilian Lusajo, lakini haya, Kenneth Masumbuko atafanya nini? Asogee, wakati huo ameshika kadi ya njano mkononi.
Lakini pia kadi ya njano.
Haya, Mwadui anatafuta jambo lao tena, anajaribu pale Palata naacha pembeni. Haya, pengine nafasi kwa KMC, natupa kule. Nani alisema haiwezekani? Nani alisema kwenye korido kupitiki? Lilian Lusajo Ana level scoreboard, anawarudisha mchezoni zaidi KMC hapa.
Sana kwenye safu ya ushambuliaji.
Bryson David, kumekucha, Mwadui Complex inajazwa kule nini, hakuna mtu. Dakika za lala salama, kipindi cha pili. Kidedea nacho kimepamba moto. Haya, nafasi nyingine kwa KMC, lakini mpira ulikuwa kwenye mwelekeo wa Musa George Mbisa. Wakati huo pia upande wa Mwadui anafanya mabadiliko, anatoka Fred Cosmas Felix. Masumbuko, Masumbuko tena, Hassan, Hassan ni goal kick.
Moja kati ya timu tishio kwenye ligi ni KMC kwa aina ya kikosi ambacho anacho.
Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko! Mara nyingine tena Lilian Lusajo, super sub, super sub. Usiwaulize KMC kwa nini mlimsajili Lilian Lusajo, hili ndio jibu ambalo atakupa. Amsha amsha watu na KMC yao. Bao la pili kwa KMC. Kumekucha Mwadui Complex. Top scorer wa Namungo msimu uliopita huyu anazidi kudhihirisha mwamba kwamba nilichokifanya Namungo hakikuwa cha kubahatisha na hamjakosea kunileta hapa. Pande moja la mtu mrefu kimo, Masumbuko alilazimisha hiyo.
Makosa ni yale yale. Lilian Lusajo amefunga goli la aina ile ile, mipira ya pembeni anaingia, anaiba mipira, anafunga. Angalia goli la kwanza, angalia goli la pili. Kuna walinzi wawili wako pale wamesimama, lakini Lilian Lusajo anaingia, anaugusa mpira.
Dakika 87 inaliwa. Haya, mpira uko na mbamba juu juu, bado hauna mwenyewe. Yeah. Haya, Masumbuko Kenneth Masumbuko. Shana Lilian Lusajo. Mwansasu anaitupa katikati kule Mwansasu, lakini Shaka Rahim anaikamata. David Bryson David anaijaza katikati kule kumtafuta nani, lakini anatokea Musa George Mbisa. Lindeni wasisawazishe. Kidedea kimekolea kweli kweli, mashabiki wa KMC hao wanasema tunaona nini hapa? Haya, Mwadui atafanya nini katika move hii? Lakini mpira unapotea na mwamuzi ameshika kadi ya njano mkononi, anaonyeshwa Andrew Vincent Chikupe Dante Yasin, alichokifanya ndio hicho, na mpira umemalizika. Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, Chimba Madini Mwadui wakiangusha alama nyingine tatu kwa mara ya tatu mfululizo. Mchezo wa tatu wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara wanapoteza, ni mchezo wa tatu mfululizo kwa KMC na shujaa KMC Brilliant Lusajo akipachika mabao yote mawili kutokea benchi. Dakika 90 zikiwa zimekamilika, Mwadui 1 KMC 2 kutoka Mwadui Complex. Gwalugano Richard Mwakalobo kwa niaba ya Michael Johnson Nguli, wakati mwema.